Mtazamaji, kama njia mojawapo ya kukuza lugha ya Kiswahili nchini, wadau pamoja na wanafunzi wanaosimamia taaluma ya lugha hii Afrika Mashariki tawi la Kenya CHAWAKAMA Kenya wamekongamana katika chuo kikuu cha Kibabii. Wakizungumza na wanahabari wakiongozwa na mwenyekiti wao Daktari Sheila Wandera Simwa ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Laikipia, wamesema kwamba jukumu lao kuu ni kukuza Kiswahili na kauli yao mbiu ikiwa ni Kiswahili kwa maendeleo endelevu. Eric Walela Wamalwa ambaye ni mkurugenzi mkuu katika taaluma ya Kiswahili chuo cha Kibabii amesema kwamba wao kama viongozi wamepea lugha hiyo kipaumbele.
Kwa jina ni Daktari Sheila Wandera Simwa, ninafunza katika chuo kikuu cha Laikipia. Mimi ni mlezi wa CHAWAKAMA Kenya. CHAWAKAMA ni chama cha wanafunzi wa Kiswahili Afrika Mashariki na hili ni tawi la Kenya. Hawa wanafunzi jukumu lao kuu ni kukikuza Kiswahili na kauli mbiu yao ni Kiswahili kwa maendeleo endelevu. Hivi leo wameandaa kongamano ambayo inazungumzia kuhusu fasihi kwa ustawi wa vijana.
Kwa majina naitwa Daktari Eric Walela Wamalwa. Mimi ni kaimu mkurugenzi wa kituo cha taaluma za lugha na utamaduni katika chuo kikuu cha Kibabii. Kituo hiki kimsingi ni kitovu cha utafiti katika masuala ya lugha na utamaduni. Na tunapozungumzia lugha, tunazungumzia lugha zote, lugha ya Kiswahili, lugha zetu za kiasili, pamoja na lugha za kigeni kama vile Kiingereza, Kijerumani na Kichina. Tuna mipango ya kuanzisha ushirika na wale wenzetu kutoka nje. Shughuli hii ya leo ni muhimu hapa kwetu kwa sababu nilivyotaja awali, hapa kwetu ni mahali ambapo tumepatia kipaumbele masuala ya lugha.
Jina langu ni Vikas Oduor. Huyu ni mwenyekiti wa chama cha wanafunzi wa Kiswahili vyuo vikuu vya Afrika Mashariki kanda ya Kenya. Na sasa hivi tupo katika chuo kikuu cha Kibabii na shughuli muhimu ambayo imetuleta hapa ni kongamano la chama chetu hiki, na haswa kile kinachoendelea sasa hivi ni mawasilisho pamoja na hotuba mbalimbali, maana katika kongamano hili tuna wanafunzi ambao wametoka katika vyuo vikuu takriban 50.
Lakini sasa unakuta kwamba mara nyingi wanapokuwa kila tuseme wanafunzi katika vyuo vyao mbalimbali, unaweza ukawa unafikiri kwamba nyie ndio mnajua kila kitu, sio kwamba nyie kila kitu kiko sawa. Kumbe kuna baadhi ya vyuo ambavyo pia vina mambo mazuri ya kuweza kuwafunza.